وعلى آلهم آل الوفا، ورضي الله عن الصحابة ومن على السنة سار واقتفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba rehema na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, nimeiomba nafasi hii kutoka kwa shekhe wangu mlezi wangu Sheikh Rashid Ibn Ali ambaye ni naibu mudir, nizungumze ya kuzungumza. Na bahati mbaya mnafahamu nyinyi niko mbali kidogo na mazingira ya Tanga, lakini natamani ningeweko karibu na kila hadhara ningeomba nisimame nizungumze, na si kwa sababu napenda kusema tu, bali kuna mtu alikuwa anahitajika kujibiwa. Kuna bwana mmoja anasikika mitandaoni, Salafi wa Kongwe. Mimi napenda kutumia lakabu hiyo, Salafi wa Kongwe. Ana mengi aliyozungumza, lakini ningependa nidondoe machache machache. Leo jambo la kwanza ningependa nizungumzie kadhia ya Mtimbwani. Kulikuwa na shughuli ya maulidi sehemu za Lushoto. Sheikh Samir katika jumla ya maneno aliyoyasema akasema ni katika mambo ya bid'a kuwakuta watu wanaswali idi moja nchi nzima alafu wewe ukawagawa. Aliwahi kusema hivi Sheikh Samir Mudir. Yule bwana wa Kongwe akayasema maneno haya kwa kuyajibu na kutolea mfano wa kadhia ya Mtimbwani. Nafikiri kwa wale wazee wetu ni mafuhumu kadhia ya Mtimbwani. Nukta aliyozungumza akasema walikuwa watu wa Mtimbwani ni kitu kimoja, Shamsia wakaenda wakawagawa Waislamu. Akasema maneno hayo. Sasa niliajibu mimi, ukiingia kwenye YouTube utakuta video zangu katika kumjibu yeye, lakini leo naongezea jawabu. Kwanza akisema Shamsia wakawagawa Waislamu, hii ni tuhuma dhidi ya Al-Allama Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub. Manake Shamsia kipindi hicho ukiitaja Shamsia ni nani? Ni Sheikh Muhammad ibn Ayub, ambaye yeye anaweza akakaa mahala akajinasibu kuwa amesoma Shamsia, amesoma hususan, anamtaja Al-Allama Sheikh Muhammad ibn Abi Bakari Al-Burhani. Sasa kwa maneno yake hayo anamuingiza kwenye tuhuma hiyo Sheikh Muhammad Ayub kwamba aliwagawa Waislamu wa Mtimbwani. Mimi nilimjibu kwamba Sheikh Muhammad ibn Ayub, nafikiri historia inasema alikuwa pamoja na Mufti Hamed bin Juma, walikuwa pamoja, ndio wakenda kuanzisha jamaa na Ijumaa baada ya kuwa tayari kulishapatikana mgawanyiko. Msikiti ulikuwa mmoja, naam, lakini Kutokana na yale magomvi, kuna watu wakawa hawaendi kuswali kwenye ule msikiti. Kuna kundi likajikata, haliendi kuswali kwenye ule msikiti, si jamaa wala Ijumaa. Ndivyo mwalimu, ndivyo ilivyokuwa. Sasa kwa sababu ya hilo basi ndipo ukajengwa msikiti mwingine, zikaanzishwa jamaa pamoja na Ijumaa. Kwa hiyo Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub hakuwagawanya Waislamu wa Mtimbwani, bali alikuta kuna magomvi katika namna ya watu waweze kutekeleza wote ibada misikitini, ndipo ukawekwa msikiti mwingine, zikaanzishwa jamaa na Ijumaa. Kwa hiyo huyu bwana sidhani kama lau angeweza kuyazungumza kwa yeyote katika mashehe zake wa Kisaudia na kina Albani, wallahi asingeweza kuzungumza. Lakini hii ni tuhuma nzito, ikiwa kiongozi wa Waislamu alafu unakwenda kumzushia jambo la kuwagawanya Waislamu. Alafu kadhia hii ni tofauti na kadhia ya mawahabi. Mawahabi wamekuja kuwakuta Waislamu ni kitu kimoja, nyumba moja. Inafikia wakati sasa baba anakwenda kuswali Jumanne, mama Jumatano, baba Jumamosi, mama Jumapili, nyumba moja. Sasa usifananishe kadhia hii na hii. Kwa hiyo nisema niongezea hapo katika kadhia ya Mtimbwani kwanza, kwamba hii ni tuhuma. Huyu bwana anamtuhumu Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub kwamba aliwagawanya Waislamu wa Mtimbwani. Ni suul adab na kidhbun wa iftiraun ala alulama, kuwazushia uongo wanawachuoni. Sheikh Muhammad Ayub anaweza kwenda kuwagawanya watu Waislamu? Hilo ndio jibu la kwanza. Lakini nimesema nichukue nukta mbili tu zitanitosha ili nisirefushe muda sana. Ana mengi sana kujibiwa huyu bwana. Katika hichi kitabu nimejaribu kuchukua maneno yake na mtanisaidia wazee wangu kabla ya kuanza kujibu mimi. Hapa katika maneno yake alisema, na nukuu, asema hapa Tanga palitokea jambo, baadhi ya wazee wetu wametusimulia. Yupo shekhe mmoja pale Tanga mjini aliwaingiza wapiga dufu msikitini, dufu likapigwa msikitini kwa mara ya kwanza. Aliyekuwa mufti kwa wakati ule akashangazwa sana na jambo lile, akaamrisha yule aliyefanya vile akamatwe, awekwe ndani. Kwa nini? Anapiga dufu msikitini. Baadaye zikaulizwa fatwa kutoka sehemu mbalimbali, mashehe wakawasiliana, waliokuwepo Unguja na Mombasa wapi, ikaja fatwa kuwa hili ni jambo lenye khilafu, atolewe tu. Akatolewa. Akamalizia maneno yake huyu bwana Salafi wa Kongo akasema, sasa angalia ile inkari yao kule kupigwa dufu tu msikitini kuwa si jambo lenye kufaa, na wakati huo hakuna hao watu wanaoitwa mawahabi. Mwisho wa kunukuu. Wazee, mlishai kusikia historia? Nina wazee wengi hapa. Mzee Mustafa, yeah? Hujawahi kuisikia? Wazee, hamjawahi kuisikia hii? Sasa huu ni uongo kuonyesha hiyo dawa salafia inatengenezwa pia katika misingi ya uongo. Maanake ili aendee matakwa yake ni sharti awazushie watu uongo. Tamaliza mwisho na kumpa nasaha, lakini mimi na mzee wangu au kina Omar Mustafa wanamfahamu mzee Salim Kitogo, ni mtu mzima tu, ni mzee aliyezaliwa miaka ya 25 mpaka 27 na yupo hai hadi leo na ana akili timamu. Anasema mwaka 1935, mwaka huo wakiwa, nafikiri kuna baadhi ya historia inawezekana hatuifahamu, lakini Sheikh Suleiman Mbwana huyu wa Zaharau na kaka yake Sheikh Muhammad Mbwana waliwahi kuishi katika mji wa Pongwe, na baba yao mzee Mbwana Kisisi waliwahi kuishi Pongwe. Katika walimu ambao mzee wangu mzee Salim Kitogo amefundishwa na hao, Sheikh Suleiman Mbwana yule muasisi wa Zaharau na kaka yake Sheikh Muhammad Mbwana. Wanasema sana sana mzee Mbwana Kisisi alikuwa akiishi Pongwe na mwanawe mkubwa Sheikh Muhammad Mbwana, lakini Sheikh Suleiman Mbwana alikuwa sana akiwepo Ndumi. Kila baadhi ya nyakati wanarudi Pongwe kwa mzee wake, wanasomesha. Waliofika Pongwe, yale makaburi pale yalipo ndipo ulipokuwepo msikiti zamani, kabla ya kuhamishiwa pale ukipo Karema. Sasa mwaka 1935 yeye mzee akiwa ni mwanafunzi anaondoka na kundi la wanafunzi wanakwenda kumwozesha Sheikh Taha Muhammad Kileo, ni maarufu wanaomfahamu Sheikh Taha Pongwe, ambaye Sheikh Muhammad Taha baba yake mzazi alikuwa anakwenda kumuoa mama yake Sheikh Muhammad Taha Pande. Kuna njia ile mkato unapita chote unatokea Pande. Wanakwenda dufu linapigwa msikitini, wamerudi wamepiga dufu msikitini. Ni mwaka 1935. Maanake mzee anamaliza village school Pongwe, anakuja middle school hapa Tanga mjini, ile Old Tanga School iliyo mbele ya Mkwakwani maarufu, ni ya muda mrefu sana. Mzee kasoma pale kuanzia darasa la 5 mpaka la 8 kabla kwenda kufanya kazi posta mwaka 1937. Lakini tukizungumzia tukio la kupigwa dufu msikitini, ndipo ninapotaka nichukue ushahidi. Ni ndoa Sheikh Taha Muhammad Kileo anakwenda kumuoa mama yake Sheikh Muhammad Taha Pande. Wao kama wanafunzi kina mzee Kitogo ndo wapiga dufu, na wameingia msikitini, wamerudi Pongwe, wamepiga dufu msikitini. Na kipindi hicho ina maana kina Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub ni vijana, Sheikh Suleiman ibn Sheikh Mbwana ni vijana, Sheikh Muhammad ibn Sheikh Mbwana ni vijana, kina Sheikh Ayub ndio watu wazima, na kina Sheikh Dhikri hapa Ndumi. Kwa hiyo kadhia ipo, watu wanapiga dufu na hakuna. Sasa anachotwambia yeye hapa, kataja nukta nne kama nne hivi, asema baadhi ya wazee wetu, anasema ikaambiwa na baadhi ya wazee wao, sijui wazee gani, lakini shekhe mmoja pale Tanga mjini, sijui shekhe gani, hakumtaja jina. Hii ni ishara kwanza kisa kuwa ni kidhbu, uongo wa wazi kabisa. Shekhe mmoja pale Tanga mjini. Haya, kulikuwa na ubaya gani kumtaja jina? Yesi anapinga maulid na kadhia ilitokea. Kulikuwa na ubaya gani wa kutaja jina kwamba shekhe fulani pale Pongwe, pale Tanga mjini, mzee wangu fulani kanaambia aliingiza wapiga dufu sehemu fulani, alafu akaja kusema mufti wa wakati ule, si wakati gani? Ni uongo, maana kisa cha uongo hata bila kujitakia ushahidi, mtu akizungumza tu ile uongo ni uongo. Wazee wetu anasema baadhi ya wazee wetu, shekhe mmoja pale Tanga aliwaingiza wapiga dufu msikitini, aliyekuwa mufti kwa wakati ule, sijui wakati gani. Maanake sasa ukizungumzia ulama ni hao, si tunaijua Tanga ilivyo, nao ndio walikuwa mashekhe wakubwa pamoja na mashekhe wengine kina Shekhe Ali bin Hemedi wapo kipindi hicho, na dufu linapigwa misikitini. Kulikuwa na mufti mwingine, mufti wa kwanza alikuwa zaidi ya Shekhe Ali bin Hamed, Sheikh Mufti Hamed bin Juma. Sheikh Ali bin Hamed alikamata ukadhi na mambo mengine katika historia hiyo, ni historia nyingine, lakini mufti ni Hamed bin Juma, ndio alikuwa mufti wa kwanza. Sijui mufti gani anayetudanganyia huyu bwana. Kwa hiyo nimesema niligusia hili na nidhihirishe uongo wake na uzushi wake juu ya watu, kuonyesha kuwa da'watu salafia haiwezi kusimama bila ya uongo. Sasa atakuja kutueleza na kututhibitishia, ataje huyo mzee aliyemwambia, nani shekhe gani. Ishakuwa wazee wetu hawa kina mzee Mustafa na wengine ni watu wazima. Kama kadhia hiyo ingekuwepo, wallahi wangeweza kuifahamu. Na wazee wetu wengine wengi, nimejaribu nikuuliza takriban wazee wa zaidi ya watatu, kila mmoja asema hicho ni kisa ambacho ndo nakusikia wewe sasa hivi. Kwa hiyo mimi nimpe nasaha tu huyu bwana, najua ujumbe wangu utamfikia kwa sababu nafikisha ujumbe kila sehemu. Hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum bisidqi, jilazimisheni kusema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unaongoza kwenye wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika wema unapelekea peponi. Wama yazalu rajulu yasduku, na haachikuwa mtu anasema ukweli. Wayataharra sidqa, na anakusudia kusema ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mkweli mno, siddiq fi'il. Ndivyo Sheikh, nimesema nitangulie, nitakapokosea uje uniweke sawa Sheikh, hapa hapa. Hata yuktaba inda Allahi siddiqan fi'ilun, ni katika auzanu mubalagha, anaandikwa kuwa ni mkweli mno. Wa iyyakum walkadhiba, tahadharini na uongo. Salafi wa Kongwe, tahadhari na uongo, tahadhari na uongo, kuwazushia ulama. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujuri, uongo unapelekea kwenye uovu baya. Wa inna alfujura yahdi ila an-nari, uovu unapelekea motoni. Wama yazalu rajulu yakdhibu, haachikuwa mtu anasema uongo. Wayataharra alkadhiba, na anakusudia kusema uongo. Hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu huyu ni mwongo mno. Yaani mtu aweza ukaizoea tabia mpaka Mwenyezi Mungu anakupiga nayo muhuri. Ni kama vile unavyoona kuna watu walevi, mpaka ukikutana naye tu, hata kama ukikutana naye mara ya kwanza, ukimsoma tu sura wajua hii sura ya kinywaji. Mwingine ni mzinzi kiasi kwamba ukikutana naye tu mara ya kwanza, ukimtazama wajua hii ni sura ya kizinzi.
Swallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo uongo pia, huyu bwana ana kadhia nyingi sana za uongo, na insha Allah naomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu, nitaendelea. Nimeanza kujibu majalis zake tatu, bado majalis kama nne. Insha Allah nikirudi nitakaa nijibu majalis mbili, kwa maana ya nne na ya tano, kisha nitajibu majlis ya sita na ya saba, nidhihirisha yaliyomo ndani yake. Nimeona sasa hivi amefunga mdomo wake, na nikizungumza ninaona kuwa anafunga mdomo wake, na insha Allah naomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu tulifanye hilo. Aache uongo, kuwazushia watu, asizungumze tu hivi hivi. Sasa kule anamzushia Sheikh Muhammad Ayub kwamba ndio kawagawanya watu wa Mtimbwani. Hapa anakuja zungumza hiki kisa cha uongo. Baadhi ya wazee wetu, shekhe mmoja pale Tanga mjini, mufti wa wakati ule, yupi? Kwa hiyo nimesema nifanye mukaddima huu, naombeni radhi kwa kurefusha sana.
Tumetumia takriban dakika 20 hizi. Kwa hiyo insha Allah naomba nimkaribishe naibu mudir, mlezi wangu Sheikh Rashid Ibn Ali ili aseme chochote cha kusema, lakini nimemuomba mimi nafasi hii niseme haya. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.